Mchezaji wa zamani wa Yanga Mrisho Khalfan Ngassa amemshauri mshambuliaji wa Piramidi ya nchini Misri Fiston Mayele aliyewahi kuitumikia Yanga kumalizana na watu waliomkosea kuliko kupambana na taasisi kwa maana ya Yanga, sababu anaamini kuwa Yanga sio ya kiongozi yeyote. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Mrisho Ngassa ameandika, ila swaiba wangu top score, wewe kweli wa kusema mimi najua, lakini mimi ninachojua nyota yako ipo Yanga, karibu Tanzania. Kama kuna tofauti zozote na viongozi malizana nao. Akasema, anko wewe ni top scorer katika dunia hii, mimi ni shabiki yako namba moja, piga kazi ndugu yangu, kama kuna mtu kakukosea malizana naye yeye, Yanga sio ya hao viongozi, utapata dhambi. Akasema kuna watu wanakufa kwa sababu yako, wanavyokupenda na kuona unayoyasema. Tanzania ni familia yako anko, mimi ni shabiki yako sana, kila jema anko. Huyo ni Mrisho Khalfan Ngassa, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, akiweka ushauri wake kwa Fiston Mayele. Hii ni mara ya pili kwa Mrisho Ngassa kuandika kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji huyo Fiston Mayele, baada ya hapo siku za nyuma Mayele kulalamika kwamba anatumiwa majini na viongozi wa Yanga. Mrisho Ngassa alimwambia Mayele kwamba ingekuwa ni majini basi Faisali angekuwa chizi kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini katika mahojiano yake ambayo yameleta gumzo katika maeneo mbalimbali, Fiston Mayele ambayo alihojiwa na Azam Media, mahojiano hayo ambayo yamepelekea mpaka Azam kuyafuta, ni kwamba alimzungumzia Mrisho Ngassa kuhusiana na kauli yake hiyo ya kwamba kama ingekuwa majini basi Faisali angekuwa kichaa kabisa, ambapo Mayele akasema Ngassa anajua kama alichokizungumza kuhusu majini ni kweli au sio kweli, ila yeye anachofahamu Ngassa anafahamu kuhusiana na hilo swala la majini ndani ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo alisema Fiston Mayele, naye Mrisho Ngassa amemjibu kwa namna hiyo, na hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni. Mijadala mingi kuhusiana na Fiston Mayele juu ya kauli zake ambazo alizizungumza wakati akifanya mahojiano na Azam TV. Mahojiano hayo ambayo yaliwekwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, lakini yakafutwa siku ya jana. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hizi ni update za kimichezo.